Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Yake Mungu ameweka maono makubwa, si kwa ajili ya nafsi yake, bali kwa ajili ya kanisa la Mlima wa Moto, kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, na kuvuka mipaka ya taifa hata kwenda kimataifa kwa Afrika nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ilikuwa akiinua nabii, alikuwa hainui kwa ajili ya nyumba yake, bali alikuwa anainua kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maono ambayo Mheshimiwa Askofu ameyaweka ndani yake na kuyamwaga kwa kanisa la Mlima wa Moto, ili kanisa la Mlima wa Moto iwe nuru ya taifa, ni pamoja na huduma ya kuhudumia ndoa. Mwaka huu Mheshimiwa Askofu niombe atamke yeye mwenyewe kwa kinywa chake nini angependa sherehe hii iwe. Na hapa mama, utakapokuwa unatamka, tunazo kadi
Wote tunajua ya kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Alipomuumba Adamu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, namfanyia furaha, namfanyia faraja, namfanyia mtu mwingine kufanana naye, ndipo Eva akaja. Kwa hivi hakika taasisi hii ni lazima tuiheshimu kwa hali na mali. Ndoa maana yake ni kifo ndio kitutenganisha. Lakini hivi karibuni shetani amejiinua akaingia hata makanisani, watu wanaachana, watu wanatengana, watu wanatelekezana, na hakika tunavunjika moyo na tunakata tamaa, kwa sababu hii ni kumdharau Mungu. Kukaa pamoja, kuweza kutafakari maana ya ndoa, kuita wanenaji wenye maneno yenye munyu, kumgusa kila mmoja na kumkumbusha na kumpa uamsho wa ahadi yake ya madhabahuni ya kwamba mimi nakuchukua wewe Mary kuwa mke wangu wa ndoa, kifo kitutenganishe. Vile vile kati yetu tunakuwa na askofu na machungaji kwa ajili ya kuombea ndoa hizi. Tunajua peke yetu hatuwezi, lakini pamoja na Mungu shetani ameshindwa kwa jina. Ninaomba wapendwa wangu, beba mzigo huu kama wako, ombea siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, kama unaombea ndoa ya mtoto wako. Mahali hapa kutakuwa na wamama na wababa, watu wazima walioweza kuishi na wake zao na waume zao kwa miaka mingi, 25, 30, 40, 50. Tutajifunza kutoka kwao waliwezaje kuishi, na mimi nakuthibitishia inawezekana kuishi na mke wa ujana wako hadi uzeeni kama utakuwa na Mungu. Hudhuria basi kwa kumbariki Mungu wako na kuheshimu taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe.
Za National Marriage Revival Dinner Party 2019. Baba, ninaomba ukaonekane, gusa Jehova watoto wako kutoka Tanzania nzima. Bwana Yesu, askofu wetu na mchungaji wetu kiongozi ameona ya kwamba kwa kuwa taasisi ya kwanza ni ndoa, basi yamkini nasi tuweze kukaa, kula na kunywa na kutafakari habari ya agano la ndoa. Angalia makesi ya ndoa yalivyo mengi mahakamani. Angalia makesi na mashauri ya ndoa kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi Tanzania. Ziko mashauri ya ndoa kwenye misikiti, iko mashauri ya ndoa kwenye BAKWATA, yako mashauri ya ndoa makanisa mbalimbali, na wengine kwenye familia na wakuu wa ukoo. Baba, ninaomba kupitia maono haya ya National Marriage Revival Dinner, Jehova ukaponye ndoa za Watanzania. Jehova ukaponye, kutana na ndoa za Watanzania, kutana na ndoa za Mlima wa Moto, kutana na ndoa za Watanzania. Jehova Bwana, leta watu kutoka mashariki, leta watu kutoka magharibi, leta watu watakaonunua, wengine wanunulie wapendwa wao, wengine wanunulie watoto wao, wengine wanunulie vijana wao, wengine wanunue kwa ajili ya majirani, wengine wanunue. Bwana, zikaishe Huduma zetu katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen.
Mungu awabariki. Jamani, sasa ninaomba tutaanza leo, lakini mtasikia matangazo kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye maredio, kwenye mitandao, rafiki zetu maofisini, waambieni ili kila mtu aweze kuja kuchukua kadi. Ni shilingi 15,000, mume na mke 30. Mtu single, wewe ambaye mume huna, pengine umefiwa, pengine bado unatarajia kuolewa, lakini hujapata mume, shilingi 15,000 kadi yako. Karibu sana na Mungu awabariki.